Siku moja tunafanya usafi hapo nyuma, baba akapanda juu ya mti anafanya pruning, anapunguza miti matawi. Tuna watoto watatu, Brighton, Brightness na Brian. Sasa wakati tunaendelea hapo, sisi tunafanya za chini, baba anafanya juu. Ghafla tumetulia kabisa, baba akadondoka pu kama papai. Sasa yule wa kike akaweka mikono miwili kichwani namna hii, alafu sasa wale wawili wa kiume wakacheka. Sasa na mimi kwa sababu baba alidondoka kimtindo mtindo, na mimi nikacheka. Kwa hiyo wachekaji tukawa watatu. Yule wa kike unajua alisemaje, ambaye nilifikiri, yani akili yangu ya haraka haraka nikasema huyu ana hekima. Huyu ana nini? Unajua alisemaje? Akasema, afu nyie nyamazeni, unajua nyie mnacheka, mnacheka. Ilikuwa Januari mwaka jana. Mnacheka, mnacheka, baba amedondoka, mnajua hajalipa ada nyie. Tumsifu Yesu Kristo. Hata kama umekufanya kitega uchumi cha ada, utamshukuru Mungu, atadili nao, watalindwa na Bwana, watafundishwa na Bwana kwa ajili ya sadaka zetu, hawataangamia, hawatapotea, hawatatusahau. Wapendwa katika Kristo, tunapopata nafasi ya ibada ya pekee namna hii, natamani kila mtu awe na sababu ya kumwambia wake asante. Tumealikwa kuomba na kushukuru tena bila kukoma. Inawezekana ulimwombea mtoto wako mwaka jana, uliombea biashara yako mwaka jana. Naomba nikutangazie Mungu amekupa 2026 upate kuomba tena. Kwa kadiri ya Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 aya ya 16.